Mako TV.
Twebwe
Wenyeji wetu ni wapi jameni?
Twebwe iwacu ni hehe bene data?
Wapi jamani wenyeji wetu?
Iwacu ni hehe?
Ni Marekani?
Ni ngaha muri Amerika?
Ah, huko juu mbinguni sana.
Oya, ni mw'ijuru.
Amina.
Amina.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Nadhani hatutaonana wengine.
Abandi nizera ko tutazobonana.
Mungu awabariki, mwendelee.
Imana ibahezagire mubandanye.
Na tusiponana hapa duniani tuonane jamani wapi?
Tutabonanye ngaha mw'isi tuzobonanire hehe?
Mbinguni. Mbinguni kabisa, huko ndio tunakokwenda.
Mw'ijuru. Iyo niyo turiko turaja.
Wanadamu, kuna msemo unasema wanadamu hawakutani, milima haikutani, wanadamu wanakutana.
Hariho ijambo rivuga ngo abana b'abantu, ngo imisozi ntihura ariko abana b'abantu barahura.
Tunaweza kukutana tena hapa Marekani mara nyingine, na najua kama Yesu atakuwa hajarudi,
Turashobora guhurira ngaha muri Amerika ubundi Yesu ataragaruka, canke muri Afurika, canke mu Buraya,
au Afrika au Ulaya, maana dunia hii imekuwa ni kijiji siku hizi.
kuko isi ubu yarabaye ntoya.
Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire cyane.
Ninataka kuendelea kuzungumza juu ya kuomba.
Nagira mbandanye mvuga ku vyo gusenga.
Amen.
Amen.
Kama kuna jambo moja la muhimu katika maisha ya Ukristo wetu ni kuomba.
Nimba hari ijambo rikomeye ryo mu Bukristo bwacu ni ugusenga,
Kwa sababu maombi ni muhimu, ndio maana Yesu alianza huduma yake kwa kuomba.
kuko amasengesho ni nkenerwa. Nico gituma Yesu nawe yatanguye n'amasengesho,
Lakini baadaye alianza kufundisha kuomba.
hanyuma atangura kwigisha gusenga,
Na baadaye alihimiza kuomba.
Ayongera ashishikara yigisha gusenga.
Lakini tuliona jana kwamba Roho Mtakatifu naye ni mwombaji.
Nijoro twarabonye ko Mpwemu Yera nawe nyene ari umusenzi,
Na anatuhimiza pia sisi tuombe katika barua za Mtume Paulo mahali mahali tuliona jana.
aduhimiriza natwe gusenga nk'uko twabibonye umukozi w'Imana Paulo yabikoze.
Kwa nini tuombe?
Kubera iki dusenga?
Kwa sababu maombi hubadilisha mwombaji mwenyewe.
No kubera ko amasengesho ahindura umusenzi ubwiwe.
Mtu anayeomba maisha yake yataendelea kubadilika na kubadilika na kubadilika.
Umuntu asenga ubuzima bwiwe burahinduka, bugahinduka, bugahinduka.
Lakini kwa njia ya maombi pia, sababu ya pili, tunapata msaada wa Mungu katika shida zetu mbalimbali.
Ica kabiri, mu masengesho turaronka imfashanyo mu bibazo vyacu bitandukanye.
Hakuna mtu asiye na shida duniani.
Nta muntu adafise ibibazo ku isi.
Tukiwa hapa Marekani, tukiwa Afrika, tukiwa Ulaya hiyo, shida tu zinatofautiana.
Turi ngaha muri Amerika, turi muri Afurika, turi mu Buraya, ibibazo biratandukanye gusa.
Na sasa katika yale ambayo hatujui tufanye nini, sisi watu wa Mungu tunaomba Mungu.
Kandi muri bijya bintu tutazi ico twokora, twebwe abana b'abantu tuca dusenga.
Na tukiomba tutaona msaada wa Mungu katika yale ambayo hatujui tunafanyaje.
Kandi iyo dusenze tuca tubona imfashanyo ivuye ku Mana muri bijya bintu tutazi ngo twokora iki.
Lakini tuliangalia sababu nyingine kwa nini tuombe. Katika maombi tunazungumza na Baba yetu wa mbinguni.
Ikindi twabonye igituma dusenga ni uko tuvugana n'Imana Data wa twese ari mw'ijuru.
Katika maombi tunajenga uhusiano, ushirika na Baba wa mbinguni.
Mu masengesho twubaka imigenderanire hagati yacu na Data wa twese ari mw'ijuru.
Kwa sababu hiyo tunazidi kuomba, kwa sababu hiyo inajenga mahusiano yetu na Baba yetu wa mbinguni.
Iyo tushishikara dusenga tuba turiko twubaka imigenderanire hagati yacu n'Imana.
Sababu nyingine tunahitaji kuomba, maana maombi hutukomaza kiroho, hutukuza tuwe watu wazima katika mambo ya rohoni.
Ikindi gituma dusenga ni ngo amasengesho atuma dukura mu buryo bwa mpwemu.
Lakini tuiangalia pia kwamba kwa njia ya maombi tunaepushwa na majaribu yasiyo ya lazima.
Ikindi twabonye ni uko amasengesho adukingira amageragezwa atari nkenerwa.
Tuliona pia maombi ni silaha katika vita vya kiroho.
Twarabonye kandi ko amasengesho ari ikigwanisho gikomeye mu ntambara ya mpwemu,
Maana kuna vita kati yetu na majeshi ya pepo wabaya
Kuko hari intambara hagati yacu n'imiyaga mibi.
Pamoja na silaha zingine, maombi yametajwa kama moja ya silaha katika vita hiyo.
Hampande y'ibindi bigwanisho, amasengesho nayo yaravuzwe hagati yavyo.
Nataka tusikwame hapo, tuangalie leo mambo mengine kidogo katika kuomba.
Nagomba ko tudahereza ngaho, twongereko ibindi bintu bivuga ku vyo gusenga.
Tunaweza tukaendelea jamani?
Turashobora kubandanya bene data.
Sasa ni saa 7:30. Nataka nihubiri mpaka saa ngapi?
Ubu ni isaha 7:30, mwifuza nshike isaha zingahe?
Ili nisiwakwaze kwa sababu naendelea sana.
Kugira ngo sindabasitaze, ndiko ndabandanya cane.
Mniahidi tu kwamba nitahubiri muda gani. Ningesema nihubiri nusu saa hakuna baya.
Mumbwire aho mugomba nshika.
Dakika 20 hakuna baya. Nilialikwa kule Stockholm, Sweden.
Naratumiwe hariya muri Sweda.
Nihubiri ile kanisa kubwa la Waswedish pale Philadelphia, Stockholm.
Naravuze ubutumwa hariya muri Philadelphia.
Na niliambiwa nitahubiri dakika 20
Bambarira ati uza kuvuga ubutumwa iminota 20
pamoja na mtafsiri wangu,
hamwe n'uwusobanurira.
ingawa ilikuwa ni Jumapili, na unajua wamenilipia tiketi ya ndege kutoka Tanzania mpaka Sweden nihubiri dakika 20.
Nubwo hari ku munsi wa Mungu, kandi bari bandiye itike y'indege kuva muri Tanzania gushika muri Sweda ngo mvuge iminota 20.
Na wale wazungu wanataka ile muda kabisa unatunza.
Aja abazungu bo bashaka ko uziga mu mwanya,
Lakini Mungu alinisaidia nilihubiri dakika 20.
ariko Imana yaramfashije navuze mu minota 20,
Na ujumbe wangu haujasahaulika mpaka leo.
kandi ubutumwa navuze n'ubu ntibarigera babwibagira.
Sasa hapa Marekani ni kama kule Sweden, nitahubiri saa dakika ngapi jameni?
Ngaha naho ni hariya, mushaka iminota ingahe?
Dakika ngapi niwahubirie?
Utakavyoongozwa na Roho.
Msiniache basi nikiendelea kuhubiri. Mimi niko flexible. Mkitaka dakika 20 nitahubiri, mkitaka isali moja nitahubiri, mkitaka masaa mawili nitahubiri, hakuna shida yoyote.
Jewe ndoroshe ibintu, umwanya mushaka niwo nkoresha.
Lakini najua pia watu wakichoka hawawezi kuendelea kupokea.
Ariko ndazi kandi iyo abantu barushe ntibashobora kubandanya bakira.
Na mimi ni mhubiri wa miaka mingi, sitaki nyinyi mchoke na mimi nichoke bure.
Jewe ndi umuvugabutumwa wa kera, sinshaka ko muruha kandi nanjye sinduhire ubusa.
Maana watu wakichoka wasipopokea, na mimi nasema Roho tu anaongoza, na mmechoka na hampokei, nachoka bure na nyinyi mnachoka bure.
Mvuze ngo Mpwemu Yera turongore, nkaguma mvuga mukaruha nanje nkaruha, tuba turiko turaruhira ubusa.
Maana Roho Mtakatifu ni Mungu ati.
Kuko Mpwemu Yera ni Imana,
Tena Mungu wa utaratibu.
kandi Imana y'urutonde.
Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Wangapi wako pamoja na mimi?
Ni bangahe turi kumwe?
Tushirikiane basi.
Tuje hamwe rero, tujane.
Twende pamoja. Nitafurahi sana ukinitazama, nitaona tunakwenda pamoja.
Ndanezerwa niwandaba nca ndibaza ko turi kumwe.
Maana dalili ya kwamba tunaelewana unaponitazama.
Ikimenyetso cy'uko turiko turajana ni uko undaba.
Ukiinamisha chini na unasema endelea tu nakusikia.
Wunamye hasi ukavuga ati bandanye ndakumva.
Kama unamsimulia mtu habari alafu unamwambia ninakusikia tu, wewe endelea, nasikia habari yako.
Iyo uriko uraganirira umuntu akaca avuga ngo bandanye ndiko ndakumviriza,
Utaendelea?
wobandanya
Unaona unapoteza muda, si ndio?
ucobona kumenga uriko uratakaza umwanya, sivyo?
Kwa hiyo msinivunje moyo, mnitazame ili nisikie kwetu tunakwenda pamoja.
Ubwo rero ntimunce intege, mundabe mbone ko turi kumwe.
Amen.
Amen.
Leo nataka tuendelee kidogo kuona tunaombaje.
Uno munsi ngira tubandanye kuraba ati dusenga gute.
Tumezungumza maombi na umuhimu wake,
Twaravuze amasengesho n'akamaro kayo.
na yako mengi nimeyaacha ambayo ni kwa nini tupate kuomba,
Hariho ibindi nasize bituma dusenga.
lakini leo nataka nishikane na ninyi hatua nyingine ya kwamba tunaomba namna gani,
Hari ikindi gice ngira mvuga uno munsi ati twosenga gute,
kwa sababu Yesu anafundisha pia namna ya kuomba,
kuko Yesu nawe nyene yarigishije uko abantu bakwiye gusenga.
na kwa sababu hiyo tunahitaji pia kushirikiana, kukumbushana au kuongezana maarifa namna gani tuombe.
Kubw'ivyo birakwiye ko tuja hamwe canke tukongerana ubumenyi ukuntu dukwiye gusenga.
Kwanza kuna mambo kama 6 ambayo nitazungumza juu ya namna gani tuombe.
Hariho ibintu bitandatu ngira mvuge bitwereka ukuntu dukwiye gusenga.
Jambo la kwanza, tunahitaji kuwa waombaji wenye bidii.
Ikintu ca mbere, Turakenerwa kuba abasenzi bafise umwete.
Yakobo sura ya 5 ule mstari wa 16 na 18.
Yakobo 5 umurongo wa 6 n'uw'umunani.
Yakobo anatufundisha hivi,
Yakobo atwigisha ati,
anaeleza habari ya mtu anaitwa Eliya.
Avuga inkuru y'umuntu yitwa Eliya.
Eliya alikuwa mwanadamu sawa sana sisi,
Eliya yari umwana w'umuntu nkatwe,
lakini yeye alikuwa na tabia ya kuomba.
ariko we yari afite ingeso yo gusenga.
Mstari wa 16 na 18 katika barua ya Yakobo.
Umurongo wa 16 na 18 muri Yakobo
Anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye bidii kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye na mvua haikunya juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. 18. Akaomba tena mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Jina la Bwana libarikiwe, jameni.
izina ry'Imana rihabwe icubahiro.
Yakobo anatuandikia habari ya mwombaji mmoja
Yakobo yanditse inkuru z'umusenzi umwe.
ambaye tunamfahamu ni Nabii Eliya.
Uwo musenzi turamuzi yitwa Eliya.
Eliya alikuwa mtu sawasawa na sisi katika mambo yote,
Eliya yari umuntu nkatwe mu buzima bwose,
lakini alikuwa mwombaji mwenye bidii.
ariko yari umusenzi w'umwete.
Anasema kuomba kwake mwenye haki, akiomba kwa bidii kunafaa sana.
Avuga ati ugusenga k'umugororotsi iyo asenganye umwete bigira akamaro gakomeye.
Ili tuone matokeo katika maisha yetu, tuwe na bidii katika maombi.
Kugira ngo tubone ibikorwa bikomeye mu buzima bwacu, bisabwa ko tugira umwete mu masengesho.
Lakini jambo la kutia moyo pia hapo amesema
Kandi ijambo naryo ryo guhumuriza ngaho yavuze amasengesho y'umugororotsi
maombi ya mwenye haki yanafaa sana.
yarakenewe cyane.
Kwa njia ya Yesu Kristo na kwa kazi yake ya msalaba wa Golgotha,
Ku nzira ya Yesu Kristo no ku musaraba,
wewe umekuwa mwenye haki ndani ya Kristo Yesu.
wewe wabaye umugororotsi muri Yesu Kristo.
Ukiwa ndani ya Kristo Yesu, Mungu anakuhesabia wewe ni mwenye haki.
Uri muri Yesu Kristo, Imana ica iguharura kuri umugororotsi.
Ikiwa umesamehewa dhambi,
Nimba warababariwe ivyaha, wewe uri umugororotsi.
wewe ni mwenye haki, na maombi yako yanafaa sana ukiomba kwa bidii.
Kandi amasengesho yawe agira ikimazi usenganye umwete.
Tukiomba kwa bidii, hapo tutaona matokeo ya maombi yetu.
Niwasengana umwete, aho tuzoca tubona ivyamwa bivuye muri ayo masengesho.
Na hata ndio maana Mtume Paulo anahimiza tuombe bila kukoma.
Nico gituma Pawulo nawe yavuze ati musenge ubudasiba.
Tena inaandikwa tuwe na juhudi katika kuomba.
Kandi avuga ati tugire umwete mu gusenga.
Katika Matendo ya Mitume sura 12 ule mstari wake wa 5 pale,
Mu Vyakozwe n'Intumwa 12 ku murongo wa 5,
wasomaji wa Biblia wanaifahamu habari hiyo sana.
abantu musoma Bibiliya murazi izo nkuru cyane.
Wakati wa kanisa la kwanza
Igihe c'ishengero rya mbere
kulikuwa na mapingamizi mengi ya kanisa dhidi ya Wayahudi na makuhani na Mafarisayo,
hari ibibazo byinshi mu ishengero hagati y'Abayahudi n'Abafarisayo.
na walipingwa sana hawa watu wa Mungu,
Abantu b'Imana baragwanywa cyane, barabafata bakabica.
walikamatwa, waliuawa. Na tunasoma katika Biblia walikuwa wamekamata Yakobo wakamuua,
Dusoma muri Bibiliya ko bari barafashe Yakobo baramwica.
na huyo alikuwa ni Herode, na sasa akakamata na Petro pia
Uyo yari umwami Herode. Hanyuma mu nyuma yongera afatana na Petero
baada ya Pasaka, na yeye ampate kumuua.
kugira ngo inyuma ya Pasika nawe bamwice.
Lakini tunasoma ya kwamba katika sura ya 12 pale
Ariko turasoma mu gice cya 12
ule mstari wake wa 5 inaandikwa, Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
umurongo wa 5, avuga ngo Petero atagwa mu ibohero, ariko ishengero naryo rimusengera n'umwete mwinshi.
Na matokeo ya maombi yao,
Icyavuye muri ayo masengesho,
milango ya gereza ili Mungu alituma malaika akafungua milango ile ya gereza yote, na malango yakafunguka menyewe, miujiza ikatokea.
Imana yaciye irungika umumarayika, hanyuma yugurura imyango yose, ibitangaza birakoreka.
Nimesema tukiomba kwa juhudi, Tutaona miujiza na maajabu.
Navuze ngo nitwasengana umwete tuzobona ibitangaza bikoreka.
Mungu anapojibu maombi yetu, hiyo ni miujiza tayari.
Iyo Imana yishuye amasengesho yacu, ivyo ni ibitangaza.
Kwa hiyo tukitaka kuona miujiza, tuombe kwa bidii,
Ubwo rero tugomba kubona ibitangaza, dusengane umwete,
tudumu katika kuomba,
tuvyamemwo,
tuombe bila kukata tamaa,
dusenge tudacika ivutu,
na tutaona mambo yakitokea ajabu kati yetu.
tuzoca tubona ibintu bitangaje biba hagati yacu.
Jambo la pili, tunahitaji tuombe kwa imani.
Ikigira kabiri, bisabwa ko dusengana ukwizera.
Tunahitaji kuwa na imani tunapoomba Mungu.
Bisabwa ko tugira ukwizera igihe turiko turasenga Imana.
Yesu anafundisha jambo hilo katika Marko sura 11:24.
Yesu yigisha iryo jambo muri Mariko 11 ku murongo wa 4.
Marko 11:24, twende pamoja tusome.
Mariko 11 ku murongo wa 24 dusome.
Hapo tunaambiwa tukiomba tuombe kwa imani.
Aho atubwira ngo nitwasenga dusengane ukwizera.
Marko sura 11 ule mstari wake wa 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo tunasoma, tunaambiwa kwamba tukiomba tuwe na imani ya kwamba tunamwomba Mungu na tuwe na imani tutapokea, tumepokea, yatakuwa ni ya kwetu.
Tubwirwa ko nitwasenga dusengane ukwizera, hanyuma twizere ko ibyo dusenze bibaye ivyacu.
Imani inaweza kusababisha maombi yetu yawe na matokeo.
Ukwizera niko gutuma amasengesho yacu yazana ivyamwa.
Kwa hiyo ni vizuri tuombe tukiwa na imani kwamba Mungu anasikia maombi yetu.
Kandi ni vyiza ko dusenga twizeye ko Imana yumva amasengesho yacu.
Na ni kweli Mungu anasikiaga.
Kandi nivyo Imana irumva.
Mungu anasikia hata mawazo yetu, sauti za mawazo yetu Mungu anayasikia.
Imana irumva n'amajwi yo mu vyiyumviro vyacu iravyumva.
Kwa hiyo ana maana hata sauti zetu atazisikia.
Kubw'ivyo n'amajwi yacu Imana irayumva.
Mtu mmoja akafundisha, mtu mmoja alikuwa anazungumza juu ya kuomba akasema,
Umuntu umwe yariko arigisha ku vyo gusenga avuga ati
yaani si ile tu sauti kubwa itafanya Mungu asikie.
si ijwi rirenga rituma Imana yumva.
Hapana, anasikia sauti kubwa, anasikia sauti ndogo ndogo, hata ile ya kunong'ona Mungu anasikia.
Oya, yumva ijwi rirenga, akumva n'ijwi ritoya, na rya rindi ryo mu bunyongosho naryo nyene Imana iraryumva.
Hata tu mawazo yetu Mungu anayasikia.
N'ibi vyiyumviro vyacu Imana iravyumva.
Umekaa na mtu jirani yako hapa, hujui anawaza nini,
Ushobora kuba wicaranye n'umuntu utazi ivyo ariko ariyumvira,
lakini Yesu anajua kila mmoja anavyowaza hata sasa hivi.
ariko Yesu wamenya ivyo umuntu wese ariko aribaza mw'isaha,
Maana hata sauti ya mawazo yetu inasikika mbele ya Mungu.
kuko n'ijwi ry'ivyiyumviro vyacu imbere y'Imana rirumvikana.
Kwa hiyo anataka tuwe na imani kwake.
Ishaka rero ko tugira ukwizera kuri yo.
Ukienda kwa Mungu uamini kwamba Mungu anasikia maombi.
Iyo ugiye ku Mana umenye yuko Imana yumva amasengesho.
Mwandikaji wa Waebrania ile sura ya 11
Uwanditse Abaheburayo igice ca 11
ule mstari wake wa 6, wanaoandika unaweza kuandika, sitasoma hiyo.
ku murongo wa 6, turashobora kuhandika, sinza kuhasoma.
Waebrania 11 mstari wa 6
Abaheburayo 11 ku murongo wa 6 havuga ngo
anasema hivi: yeyote anayemwendea Mungu
uwo ari we wese ayitura ku Mana
aamini kwamba yeye yupo
ategerezwa kwizera ko Imana ihari,
na tena huwapa thawabu wamtafutao.
kandi Imana iratanga ingororano ku bayirondera.
Amen.
Amen.
Unapoenda kwa Mungu uamini yupo Mungu,
Iyo ugiye ku Mana wizere ko ihari, kandi ni ivy'ukuri Imana irahari.
na kweli Mungu yupo. Ukiwa Marekani yupo, ukiwa Afrika yupo, ukiwa hapa inaitwa wapi?
Uri muri Amerika Imana iriho, uri muri Afurika Imana irahari, Ohio,
Ohio. Ukiwa Ohio yuko hapa, ukiwa kule Idaho tulianzia yuko kule.
uri ngaha muri Ohio Imana irahari, uri muri Idaho naho nyene Imana irahari,
Kokote Mungu yupo.
hose Imana irahari.
Mungu wa mbingu na nchi yupo kila mahali.
Imana y'isi n'ijuru iri ahantu hose.
Kwa hiyo ukimwendea ukazungumza naye anasikia na anakupa thawabu ukiwa mahali popote pale.
Kubw'ivyo iyo uyituyeko irakumviriza aho uri hose.
Maombi, tukiomba tuwe na imani kwa Mungu na Mungu atasikia.
Iyo dusenga tugira ukwizera, Imana irumva.
Niwaongezee andiko ambalo tutalisoma kwa pamoja
Reka ndababwire aho tuza gusomera hamwe twese aho hantu.
katika eneo hilo ya Yakobo sura ya kwanza
Yakobo igice ca mbere,
ule mstari wake wa 5 na wa 6.
umurongo wa 5 n'uwa 6.
Yakobo 1:5 na 6.
Yakobo 1 5 5 6.
Lakini mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, na aombe. Tafsiri tu hata hiyo,
Iyo umuntu wanyu agabanukiwe n'ubwenge,
aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila mstari wa 6 naongeza, ila aombe kwa imani
umurongo wa 6 uvuga ati ariko asenga n'ukwizera
pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lichukuliwao na upepo na kupeperushwa huku na huku.
adakekeranya, kuko umuntu atizera ni nk'imifunda itwarwa n'umuyaga hirya no hino.
Mstari wa 7 naongeza, mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Murongo w'indwi havuga ngo umuntu nk'uyo ntiyibaze yuko hari icyo aronka imbere y'Imana.
Mstari wa 8 naongeza, mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Murongo w'umunani havuga ngo umuntu w'ukwizera kubiri aguma akekeranya mu nzira zose.
Yakobo anatufundisha tukienda kwa Mungu tuwe na imani, Mungu anatusikia maombi yetu.
Yakobo atwigisha ngo iyo nitwaca imbere y'Imana tugire ukwizera, Imana izoca yumva amasengesho.
Mtu wa kwenu amepatana na mabaya, anasema hapa aombe.
Uyu muntu wanyu agize ikibazo havuga ngo nasenge.
Sababu mojawapo nimesema hata jana, tunaomba ili Mungu atusaidie katika magumu mbalimbali tunakutana katika maisha yetu ya imani.
Hari icyo navuze nijoro ati igituma dusenga mu vya mbere nuko Imana kugira ngo idufashe mu bitugoye.
Na Yakobo anasisitiza kwamba ila aombe kwa imani
Yakobo nawe ashingira intahe avuga ati ariko asengana umwete, asengana ukwizera azokwishurwa.
atapewa mahitaji yake. Maombi ya imani yatasababisha majibu ya maombi yako.
Amasengesho yo kwizera azotuma uronka inyishu mu masengesho yawe.
Uombe kwa imani, Mungu atasikia.
Niwasenga n'ukwizera, Imana izokumva.
Jambo la tatu, tunahitaji tuombe sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Ikigira gatatu, birasabwa ko dusenga cyo kimwe n'ubugombe bw'Imana.
Ili maombi yetu ndugu zangu yajibiwe, tunahitaji kuomba kama Mungu apendavyo.
Kugira ngo amasengesho yacu yishurwe bisaba ko dusenga ibihwanye n'ubugombe bw'Imana.
Mungu anataka tuombe yale yanayompendeza yeye katika mapenzi yake,
Imana ishaka ko dusenga dusaba ibiyinezera yo, ibiyinezera,
yale yanayompendeza yeye. Tukiomba kama apendavyo yeye,
dusabye nk'uko Imana ishaka.
bila shaka tunapokea majibu ya maombi yetu.
Muri ico gihe tuca twakira inyishu z'amasengesho yacu.
Pointi hiyo ni wape andiko lingine, maana mimi ni mtu wa maandiko.
Kuri aho ngira ndabaha ikindi candiko kuko jewe mfise amajambo menshi.
Barua ya kwanza ya Yohana
Icete ca mbere ca Yohana igice ca 5
sura yake ya 5 ule mstari wake wa 14.
umurongo wa 14.
Nirudie tena, barua ya kwanza ya Yohana sura ya 5
Reka nsubiremo. Cete ca mbere ca Yohana igice ca 5
ule mstari wake wa 14.
ku murongo wa 14.
Tusome tena.
Dusome kandi.
Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba anatusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Hapa nasema na huu ndio ujasiri tulionao kwake,
Avuga ngo nguku niko ushira amanga dufise.
ikiwa tunaomba kitu sawa sawa na mapenzi yake
Iyo turiko turasaba ikintu kijanye n'ubugombe bwayo, Imana iratwumva.
anatusikia. Amen.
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 Unapoomba ukijua hili ndilo Mungu analolitaka,
Iyo usenga uzi yuko ati iki ni cyo Imana igomba, Imana irumva.
anasikia. Huna wasiwasi kwamba anasikia hivi, anasikia au hasikii. Unakuwa na imani kadhaa, hili jambo analisikia,
Nta gukekeranya ugira ngo aha Imana irumva canke ntiyumva. Ni ukuri irumva,
kwa sababu unajua kwamba hiki ninachokiomba ndicho anachokitaka yeye.
kuko uba uzi yuko ati iki ndiko ndasaba n'Imana iragishaka,
Kwa sababu hiyo unakuwa na hakika kabisa kwamba hiki ninachokiomba ndicho Mungu anachokitaka.
kuko aho ufise umenya yuko ati iki ndiko ndasaba nico n'Imana igomba.
Na ukiomba kile ambacho Mungu anataka,
Niwasaba rero icyo Imana igomba,
usiwe na wasiwasi kwamba hivi ni Mungu anasikia au hasikii. Anasikia, maana unaomba yaliyo mapenzi yake, yale anayoyataka.
ntugire ugukekeranya rero ati Imana irumva canke ntiyumva. Irumva kuko uba uriko urasaba nayo nyene ivyo ishaka.
Hata wakati mwingine hujasikia sauti ya Mungu akisema nimekusikia,
Hari n'ikindi gihe utarumva ijwi ry'Imana ivuga ngo ndakumvise,
lakini unakuwa na imani kwamba hiki nilichoomba ni mapenzi yake, amenisikia.
ariko uba ufise ukwizera ati iki ndiko ndasaba ni ubugombe bwayo, irumvise.
Kwa sababu tunaenenda kwa imani
Kubera ko tujana ukwizera,
na hatuenendi kwa kuona.
ntitujana kubona.
Tukiliamini neno la Mungu tunaanza hata kumshukuru yeye, hata kama hatujaona kwamba au hatujasikia sauti ya Mungu kwamba Mungu anasema na sisi, nimesikia maombi yenu,
Twizeye ijambo ry'Imana, duca dutangura gushima Imana no mu gihe tutarumva Imana ivuga ngo navyumvise, duca dushima
kwa sababu tumeomba yaliyo mapenzi yake yeye.
kubera tuba twasavye, twasenze ivy'Imana igomba.
Niseme kidogo hapa, mapenzi ya Mungu ni nini?
Reka mvuge gatoyi ngaha ivy'Imana igomba ni biki?
Yako mengi sana, lakini mapenzi ya Mungu mengi yamefunuliwa katika neno lake Bwana.
Ni vyinshi, ariko ivy'Imana ishaka vyaravuzwe mw'ijambo ryayo.
Kwa mfano, inaandikwa Mungu hapendi hata mmoja apotee, lakini wote wafikie toba.
Akarorero, byanditswe ngo Imana ntishaka ko hari n'umwe azimira, ahubwo bose bihane.
Imeandikwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Handitswe ngo kuko Imana yatanze umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese ntazafe rubi.
Unapomwombea mtu fulani aokoke,
Iyo uriko urasengera umuntu ngo yihane akizwe,
hata kama hujasikia sauti ya Mungu, Mungu amesema nimesikia.
nubwo uba utarumva ijwi ry'Imana rivuga ngo navyumvise,
Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
ivyo ni ivyo Imana ishaka.
Mungu hapendi hata mmoja apotee.
Imana ntishaka ko hari n'umwe atakara.
Unapomwombea mume wako mama, Mungu anasikia maombi hayo.
Iyo uriko urasengera umugabo wawe, Imana irumva.
Unapoombea watoto wako mjue Mungu, hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, anasikia maombi hayo.
Iyo uriko urasengera abana bawe bamenye Imana, ivyo ni ivyo Imana ishaka, iravyumva.
Hata kama shetani anakutia mashaka, lakini kwa sababu neno la Mungu limesema, unasimama katika neno lake Bwana.
Nubwo Satani atuma ukekeranya, ariko hagarara n'iryo jambo kuko n'ivyo Imana igomba.
Lakini pia ni mapenzi ya Mungu watu wajazwe na Roho Mtakatifu.
Ikindi, ubugome bw'Imana ni ukuba abantu bose buzura Mpwemu Yera.
Unapoomba kujazwa na Roho Mtakatifu, unaomba yaliyo mapenzi ya Mungu.
Iyo uriko urasaba kuzuzwa Mpwemu Yera, uba uriko urasaba ubugome bw'Imana,
Maana Roho Mtakatifu ameletwa kwa sababu ya kila aaminiye.
kuko Mpwemu Yera yaje kubw'uwizeye wese.
Tunapoomba jambo lile, tunakuwa na hakika Mungu anasikia.
Iyo turiko turasenga Imana tuvuga ivyo, twizera ko Imana iriko iravyumva.
Tukiomba sasa na mapenzi ya Mungu, Mungu anasikia maombi yetu.
Iyo dusavye ibijanye n'ubugome bw'Imana, Imana irumva amasengesho yacu.
Na maombi yoyote yaliyo katika mpango wa Mungu yatajibiwa.
Amasengesho yose ari mu rutonde rw'Imana arishurwa.
Na nimefundisha mara nyingi nikisema
Kenshi nama ndigisha mvuga nti
maombi yoyote yaliyo katika mpango wa Mungu hayatapotea.
amasengesho yose ari mu mugambi w'Imana ntazotakara.
Inachukua muda mengine,
Hari igihe bifata akanya,
lakini Mungu anatunza maombi ya kila anayeomba katika mpango wake.
ariko Imana irazigama amasengesho y'umuntu uwo ari we wese asenga.
Anayatunza maombi hayo.
Imana irayazigama ayo masengesho.
Kuna siku tu maombi yale yatatokea majawabu.
Hari umunsi ayo masengesho azozana ivyamwa vyayo.
Mtu mmoja alikuwa anaombea rafiki zake waokoke
Umuntu umwe yariko arasengera bagenzi biwe ngo bakizwe
kule Uingereza miaka ya zamani 1800 na kidogo.
mu Bwongereza hariya mu myaka y'1800.
Akaomba miaka kama 50 hivi,
Asenga imyaka nka 50
akafa bila wale ndugu zake rafiki zake kuokoka.
harashika kwafa ba bagenzi biwe badakijijwe.
Mwaka ule aliyokufa akaokoka.
Mu mwaka yafiri, umwaka wakurikiye mugenzi we umwa mbere arakizwa,
Mwaka uliofuata mwingine rafiki yake wa pili akaokoka.
uwundi mwaka mugenzi we agira kabiri arakizwa.
Ingawa ilichukua miaka mingi Mungu kutekeleza haya,
Nubwo byafashe igihe kirekire kugira ngo Imana ibikore,
maombi yaliyo katika mapenzi ya Mungu hayatapotea kamwe.
amasengesho ari mu bugome bw'Imana ntazokwigera atakara.
Inaweza mengine yakajibiwa mara moja, mengine kesho, mengine kesho kutwa.
Hari igihe yishurwa ho naho canke ku munsi ukurikira canke haciye igihe gatoya.
Ni muhimu tuombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Igikuru ni uko dusenga ibijanye n'ubugombe bw'Imana.
Kama ninaeleweka nisikie amina.
Nimba muriko muntahura vuga amina.
Kila mara ni muhimu sana kutafuta mapenzi ya Mungu katika maombi yetu.
Igihe cyose ni vyiza kurondera ubugombe bw'Imana mu masengesho yacu.
Biblia imefunua mapenzi ya Mungu mengi sana kwetu,
Bibiliya yarerekanye ubugombe bw'Imana mu bintu bitandukanye,
lakini kuna machache ambayo hayajaandikwa katika Biblia.
ariko hariho ibindi bikeya bitanditswe muri Bibiliya.
Kwa mfano, hutakuta katika Biblia Yeremia ataoa Katarina.
Muri Bibiliya ntihanditswe ngo Yeremiya yabira Gatarina,
Hapana.
nta birimwo.
Inabidi wewe mwenyewe utafute, je, ni mpango wa Mungu niolewe na Katarina na huyu Yeremia?
Bisabwa ko wewe rero uca urondera ati mbe ubugombe bw'Imana ko jewe ndongora uyu muntu.
Uombe Mungu na usikie ni Mungu anakuongoza.
Bisabwa ko usenga Imana wumve ko ari Imana iriko irakurongora,
Maana wakati mwingine mtu anaomba huko kuna tamaa fulani inayomvuta yeye mwenyewe.
kuko hariho igihe umuntu asenga mugabo hariho ivyifuzo wenyene biriko biramukwega.
Kijana naomba, yani yule msichana yule, Mungu nipe mrembo sana, Mungu nipatie huyu msichana, nipe Mungu.
Ugasanga umusore umwe ariko arasenga avuga ati ubu umukobwa ni mwiza, Mana mumpe mumpe.
Ni mpango wa Mungu muoe huyo Esther.
None ni umugambi w'Imana ngo urongore uwo mukobwa Esther.
Mungu hatajibu maombi yenye tamaa yako wewe.
Imana ntizokwishura amasengesho arimwo kwifuza kwawe.
Mungu atajibu maombi yaliyo katika mapenzi yake yeye.
Imana yishura amasengesho ari mu bugombe bwayo yonyene.
Amina.
Amina.
Nasema na vijana, si kila msichana wanayemwona anafaa kuwa mkeo.
Mvugana n'ugwaruka. Si umukobwa ari we wese ubona akwiye kuba umugore wawe.
Omba usikie ni mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu umuoe huyo msichana.
Senga wumve ko ari ubugombe bw'Imana kugira ngo urongore uwo mukobwa.
Si kila yule kijana umuonapo kanisani msichana wetu anafaa kuwa mume wako.
Ntivyumvikana ko umuhungu wose ubona ngaha ngo ari umugabo wawe, ashobora kuba umugabo wawe.
Hapana.
Oya,
Utafute mapenzi ya Mungu katika eneo hilo.
rondera ubugombe bw'Imana muri ico kintu.
Hutakuta maandiko katika Biblia wewe utaoa fulani, hiyo hayapo.
Aha muri Bibiliya ntuzosanga ngo wewe uzorongora naka, oya.
Lakini utafute mapenzi ya Mungu katika jambo hilo.
Ariko rondera ubugombe bw'Imana muri iri jambo.
Na unaweza kusikia mapenzi ya Mungu ndani ya moyo wako kwa kusikia amani ya Kristo ndani yako.
Kandi ushobora kumva ubugombe bw'Imana muri wewe mu kumva amahoro muri iryo jambo.
Tukiomba sisi kwa mapenzi ya Bwana, Mungu anatusikia.
Dusenze ibijanye n'ubugombe bw'Imana, Imana irumva.
Jambo la nne,
Ikigira kane,
tunakwenda pamoja
turiko turajana canke ndiko ngenda jenyene.
au naenda peke yangu? Nilisema unitazame sita ili unitie moyo, maana ukiinama saa hizi na kuniombea sasa si wakati wa maombi, ni wakati wa kunisikiliza mimi.
Navuze ngo ndabe kugira ngo untere intege, kuko niwahandanye wunama.
Alafu tulikubaliana ukiinama unanivunja moyo, mimi sitaendelea kufundisha.
Twumvikanye ko niwunama uzoba uriko uranca intege, sinza kubandanya.
Wewe uniambia mchungaji, endelea tu nakusikia. Unisikii kwa kweli.
Ntushobora kumbwira ngo bandanya ngo ndiko ndakumviriza, oya.
Kama unanisikia nitazame.
Nimba uriko uranyumviriza ndaba.
Amina.
Amina.
Kama tuko pamoja, naona nione kama mkono hivi.
Nimba turi kumwe gorora ukuboko mwene uko.
Amen.
Amen.
Jamani, mimi ni mzee jamani, nimehubiri miaka 50. Sasa nikichoka bure, sisikii vizuri.
Jewe ndi umutama umaze gukora imyaka 50, ninavuga Nca numva
Twende pamoja, twende pamoja.
Ni maze kwibaza ko ndiko ndavugira ubusa, nca numva mbabaye.
Ninakumegea kamkate kidogo. Hebu kula tuone unakula kweli.
Tujane, tujane.
Na unapokula ninaona macho yako kwamba unakula kweli, unapokea.
Iyo uriko urakira ufungura, ndabona mu maso yawe ko uriko urafungura neza.
Amen.
Amen.
Wakati mwingine kuna kausingizi kanakuja, najua.
Hari igihe haza agatiro, ndabizi.
Mimi siamini pepo, maana pepo hawezi kuwa hapa na Yesu yuko hapa. Hapana.
Jewe sinemera ko amapepo yoba ngaha Yesu araha.
Ni uchovu, ni uchovu tu.
Ndazi ko ari ukuruha gusa.
Wakati mwingine Mungu ametupa tulale usingizi, wewe ulale unakesha. Sasa ulale upumzike, uje kanisani neno la Bwana.
Hari igihe wewe wowe utasinziriye mw'ijoro.
Sasa wewe ukija hapa unasema kuna pepo hapa. Hakuna pepo hapa. Yesu akiwa hapa hakuna pepo hapa.
Wewe uza ngaho uvuga ngo hari amapepo ngaha, aya n'amapepo ariho ngaha ari Yesu.
Wewe unampa shetani umaarufu usiomhusu hata kidogo.
Wowe uriko urashira hejuru Satani kandi bitamuraba.
Mbona fikiri shetani yuko kila mahali jameni?
Wibaza Satani ahantu hose.
Shetani si Mungu jameni.
Satani si Imana.
Yesu peke yake ndiyo yuko kila mahali.
Yesu wenyene niwe ari ahantu hose.
Lakini shetani akiwa hapa Marekani, huko Afrika hayupo.
Ariko Satani ari ngaha muri Amerika, muri Afurika ntaba ariyo.
Amina.
Amen.
Usimpe umaarufu shetani kila wakati usiomhusu.
Reka gushyira hejuru Satani kandi bidakenewe.
Kuna watu wanaomba, wakiomba unasikia anasema nakukemea shetani. Jamani, shetani hawezi kuwa kila mahali. Usijihami hami hami hami. Wewe omba Yesu. Amen.
Hari abantu basenga bagatangura ngo Satani va ngaho. Satani ntaba ahantu hose.
Unaomba maneno mawili. Bwana nakushukuru, unisaidie katika jina la Yesu. Jamani.
Umuntu agasenga amajambo abiri ati Mana ndagusabye umfashe mu izina rya Yesu.
Hata shetani alikuwa anajipitia tu, anasema kumbe wananiogopa eh?
Nubwo Satani yoba ariko arirenganira hariya acavuga ati barantiye.
Lakini ukimpuuza,
Ariko umufashe minenegwe,
hata kama yupo lakini unaona kama hayupo,
nubwo aba ahari mugabo ukafata nk'umenga sihari,
anaenda peke yake. Ukipuuza mtu yani unaona hana kazi, anaona nimepuuzwa, unaona anaenda tu.
ukengereye umuntu aca abona ko wamukengeye akaca agenda.
Niwape ushuhuda kidogo.
Reka ndabahe intahe gatoya.
Mimi ni mtu wa maombi sana.
Jewe ndi umuntu w'umusenzi cane.
Kila siku saa 9 au saa 10 lazima niko macho naomba.
Iminsi yose isaha 9 canke isaha 10 mba ndiko ndasenga.
Siku nyingine nikiamka nasikia harufu fulani nzuri au harufu ya manukato chafu sana, au yani ina harufu kali kali kama perfume kali sana kwenye chumba.
Hari igihe iyo mvyutse numva hari akamoto gakomeye kameze ukuntu,
Na nasikia hata mwili unasisimuka.
nkaca numva n'umubiri umengo ugira umveko,
Ninajua mapepo na mashetani wamekuja hapo chumbani.
ncamenya ati hari amapepo yaje ngaha mu cumba.
Wala mimi sikemei.
Jewe
Mimi namwabudu Yesu.
sinkurikirana ivyo bintu, nca ntangura guhimbaza Yesu wanje, mbandanya nshira hejuru Imana yanje, nkavuga ati Imana urakoze ukwiriye guhezagirwa.
Mimi namsifu tu mfalme wangu. Nasema asante maana umestahili sifa zote. Shetani ulishamshinda Bwana. Shetani ulishamshinda.
Satani waramutsinze,
Wewe ni mfalme wa wafalme.
wewe uri umwami w'abami.
Mimi sina shughuli na shetani maana alishashindwa tayari.
Jewe ntabwo nkurikirana Satani kuko yaramaze kuneshwa.
Nina shughuli na Yesu, sina shughuli na shetani.
Jewe nkurikirana Yesu kuko Satani yaranesheje.
Amina, amina.
Amina, amina.
Bado tutasikia ile harufu imekwenda yenyewe.
Hanyuma ukaca wumva ka kamoto kabi kijanye.
Nilisoma gazeti moja,
Nasomye ikinyamakuru kimwe,
mtu mmoja alikuwa amelala.
umuntu umwe yarasinziriye,
Baadaye akasikia kama kuna shida shida.
hanyuma yumva amenga hari ibibazo.
Alipoamka akakuta shetani amekaa kando ya kitanda chake.
Avyutse asanga Satani yicaye ku hampande y'uburiri bwiwe.
Ungekuwa wewe ungefanyaje sasa?
We hoba yewe wari gukora iki?
Maana unakaa unajihamihami saa yote.
Kuko wama wewe ugerageza kwikingira igihe cyose.
Lakini yule jamaa anasema hivi, alimwambia, oh, kumbe ni wewe.
Ariko yo muntu yavuze ati, yamubwiye ati oh, ni wewe.
Akaendelea kulala.
Aca yongera kwisinzirira.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Ukimpuuza, kwa nini unampuuza?
Niwamukengera, kubera ko umukengera,
Wewe una Yesu,
wewe ufise Yesu umwami w'abami,
mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, yuko na wewe saa yote.
umwami w'abami ari kumwe nawe igihe cyose.
Una wasiwasi gani?
Ufite ibibazo biki?
Una hofu ya nini?
Kubera kukekeranya,
Hata kufanya chochote huyo.
nta na kimwe azogukoza.
Wewe usihangaike na yeye.
Wewe ntumukurikirane.
Kama naeleweka nisikie amina.
Nimba muntahura numve amina.
Sasa usimpe shetani umaarufu usiomhusu.
Rero ntushire hejuru Satani kandi bidakenewe.
Wewe unasema shetani yuko hapa. Yuko wapi hapa?
Wowe uvuga ngo Satani ari ngaha, ari he?
Tuna Yesu hapa, shetani anakuwa hapa.
Twogira Yesu ngaha na Satani akaba.
Labda humjui Yesu alivyo.
Canke ntituzi Yesu ko ameze.
Yesu mahali alipopita,
Yesu aho yaciye hose,
mapepo walilalamika kabla hajawauliza.
Amapepo yatanguye kurira atarayabaza.
Si mnasoma hivyo?
Ntimwaba mubisoma?
Yesu akapitia njia moja ambapo kulikuwa na yule kichaa aliharibu njia, alizuia njia.
Yesu yaciye ahantu hari umusazi yari yarazibiye inzira.
Alipopita pale, watu walikuwa hawapiti hiyo njia.
Aciye aho hantu, abantu ntibarenga muri iyo nzira.
Walipomuona wakamwambia, una nini na wewe mwana wa Mungu?
Amapepo amubonye aca atangura kuvuga ngo ufite iki natwe mwana w'Imana?
Mbona umekuja kwa sio, mbona anasema usitupeleke huko kabla ya wakati wetu.
Ati ntutujane hiyo hataragera.
Wanalalamika wenyewe wakati hajawauliza bado.
Amapepo yatanguye kurira atarayabaza ikintu na kimwe.
Unazungumza Yesu, unajua uwezo wa Yesu, unajua nguvu za Yesu.
Uravuga Yesu, urazi inkomezi za Yesu, urazi inkomezi Yesu afise.
Nataka kukwambia asubuhi ya leo tena,
Nanje ngira nakubwire muri iki gitondo cy'uno munsi,
kiboko cha shetani ni Yesu peke yake.
igikomeye kuri Satani ni Yesu wenyene.
Alipo Yesu, shetani hawezi kuwepo.
Ahari Yesu Satani niyo kwigera haba.
Ni wewe tu unampa umaarufu usiomhusu.
Ni wewe gusa wamushyira hejuru kandi bidakenewe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Anaweza kujaribu ndio, anaweza kujaribu ndio, lakini ukiwa na Yesu unafanya nini tena?
Arashobora kutugerageza nivyo, ariko ufise Yesu ukora iki kandi?
Hujasoma maneno ya Mtume Paulo, anasema hivi, ikiwa Mungu yuko upande wetu,
Nturasoma Pawulo yavuze ngo ati nimba Imana iri mu ruhande rwacu, ninde yoba hejuru yacu?
nani aliye juu yetu? Nani huyo anaweza kutuweza sisi?
Ninde wundi yodushobora?
Nani huyo anaweza kutushinda na kututisha?
Ninde wundi yodutera ubwoba?
Ikiwa Mungu wa mbingu na nchi yuko na sisi,
Nimba Imana y'isi n'ijuru iri kumwe natwe, Mana ihoraho
Mungu wa milele, muweka misingi ya dunia, mwenye mamlaka na nguvu za ajabu, akiwa upande wetu, nani atatuweza?
washizeho itanguriro ry'isi, ifise inkomezi zikomeye, ari mu ruhande rwacu, ninde azodushobora?
Anasema katika mambo yote
Ndetse mu bintu byose
tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda.
turanesha no kunesha kuri we yadukunze.
Amina, amina.
Amina, amina.
Katika kila jambo tunashinda na zaidi ya kushinda,
Kintu icyo ari cyo cyose turanesha no kunesha, si kubw'ubushobozi bwacu, ariko ni ku bushobozi bw'umwana w'Imana we yadukunze aradupfira ku musaraba.
si kwa uwezo wetu, kwa uwezo wake Mwana wa Mungu, yeye aliyetupenda mno akatufia msalabani. Amina.
Amina.
Unaweza kupiga Yesu makofi mengi,
Urashobora gukomera Yesu amashi menshi.
ingawa mimi si mwinjilisti wa kuchapia watu wapige makofi saa yote.
Jewe nubwo ntari umuvugabutumwa, abantu ngo ntibakoma amashi cyane,
Tunataka kuhubiriwa neno la Bwana. Wangapi wanakwenda na neno jamani?
tugomba kuvuga ubwiza bw'Imana.
Tuko pamoja?
Turi kumwe, mbandanye gatoya.
Niendelee kidogo. Haya. Kwa hiyo tunazungumza kwamba tunapoomba sawa na mapenzi yake Mungu anatusikia. Sasa tuondoke pale, twende jambo la nne.
Iyo dusenze Imana irumva. Reka twimukire ku kintu cya kane.
Tukiomba tuwe na moyo safi.
Iyo dusenga tugira umutima wejejwe.
Tunataka kuona matokeo ya majibu ya maombi yetu.
Nimba tugomba kwakira inyishu z'amasengesho yawe,
Tuombe tukiwa na moyo safi.
dusenge dufise imitima yejejwe.
Moyo safi.
Imitima yejejwe.
Yohana sura ya 9 mstari wa 29.
Yohana 9 murongo wa 29.
Tutasoma.
Turasoma.
Tusome pamoja.
Dusome twese.
Yohana 9:29.
Yohana 9:29.
Inaandikwaje?
Havuga ngo
Sisi tunajua ya kuwa, basi tuanze 28 ili tuielewe vizuri hii habari. Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Amina.
Amen.
Hii ni habari tunaikuta kipofu mmoja aliyezaliwa akiwa kipofu ameponywa na Yesu.
Iyi ni nkuru twumva impumyi imwe yakijijwe na Yesu.
Na sasa Mafarisayo walikasirika sana.
Abafarisayo baca barashavura.
Hakuwa kipofu huyu mtu, alikuwa yule, alikuwa ndio kipofu, ndio kipofu, ndio. Sasa baadaye wakaanza kumsumbua sumbua sana huyu kipofu.
Yari impumyi. Mu nyuma batangura kugora Yesu ati uyu ni impumyi.
Alikufunguaje macho? Ulionaonaje?
Yesu yaguhumuye gute? Byagenze gute?
Huyu jamaa anasema mimi najua neno moja, nilikuwa kipofu na mimi ninaona basi.
Uyu mugabo avuga ati jewe cyozi ni kimwe, nari impumyi ubu ndabona byarangiye.
Halafu akawauliza, je, mnataka kuwa wanafunzi wake ninyi?
Aca arabaza ati nabo mugira mube abigishwa biwe?
Wanasema sisi hatukubali, kwanza hatumjui atokako.
Bavuga ati twe ntitwemera kuko ntituzi n'iyava.
Sisi tunajua Mungu alisema Musa ambaye ndiye nabii tunamwamini.
Twe tuzi ko Imana yavuze Mose, niwe tuzi.
Lakini huyu jamaa akawahubiria Mafarisayo.
Ariko uyu muntu arabigisha avuga ati
Akasema mimi najua Mungu hasikii wenye dhambi,
jewe ndazi Imana ntiyumva abanyavyaha,
lakini mtu akiwa mcha Mungu
ariko iyo umuntu ari umugororotsi
na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo.
kandi agakora ivyo Imana igomba, Imana iramwumva.
Amen.
Amen.
Tunapoomba mbele ya Mungu, wa ndugu zangu wapendwa,
Iyo dusenga imbere y'Imana bene data,
hakikisha una moyo safi,
gerageza ugire umutima utanduye,
umeungama kila ya jambo lisilompendeza Bwana,
ube warihanye ikintu cyose uzi kitanezera Imana,
maana Mungu ni mtakatifu, hawezi kusikia tukienda mbele yake na dhambi.
kuko Imana ni yera, ntishobora kumva iyo turiko turayisaba n'ivyaha.
Kwa hiyo ni muhimu mara nyingi unaungama, unaomba rehema za Mungu kwa ajili ya maisha yako, ili Bwana kurehemu na akusikie maombi yako.
Kubw'ivyo bisaba gusaba Imana ngo ikugirire imbabazi kugira ngo ikumve amasengesho yawe.
Wale wanaandika ni wape andiko lingine.
Abariko murandika ndabaha ahandi mwandika.
Isaya 59 mstari wa 2.
Yesaya 29 ku murongo wa 2 handitse ngo
Hapo inaandikwa, mkono wa Bwana haujapungua hata siweze kuokoa,
ukuboko kw'Imana si kugufi ngo ntigukize,
na sikio lake halijawahi kuwa zito asiweze kusikia.
kandi iyo matwi yayo nta arumva,
Lakini maovu yenu, imeandikwa hivi,
ariko ivyaha byanyu
yamewafarakanisha ninyi na yeye,
nivyo bibatandukanya nayo,
wala hawezi kusikia.
bigatuma Imana idashobora kubumva.
Mungu anakataa kusikia maombi ya mwenye dhambi,
Imana iranga kumviriza amasengesho y'umunyavyaha,
lakini bado hakuna faraja.
ariko hacyariho ihumure.
Mwenye dhambi akienda kwa Yesu kumwambia Bwana unisamehe,
Umunyavyaha niyo atumbera Yesu akamubwira ati ndasabye imbabarire, amasengesho nk'ayo Imana irayumva.
maombi kama hayo Mungu anasikia mara moja. Si unamwona yule mwivi, yule mwivi pale msalabani
Ntiwibuka ca gisuma ku musaraba?
aliyekuwa jambazi?
Yari gisuma.
Yesu aliposulubishwa kulikuwa na majambazi wawili, mwingine kushoto, mwingine kulia.
Yesu abambwa hari abandi abambuzi babiri, umwe mu kuryo uwundi mu kubamfu.
Huyu jambazi wa upande huu akamwambia Yesu,
Umwe avuga abwira Yesu
jiponye, utuponye na sisi kama wewe ni mwana wa Mungu.
ati niwikize natwe dukize, tinimbura umwana w'Imana.
Huyu jambazi mwingine akamwambia,
Uwundi avuga ati
wewe huogopi hata Mungu?
wewe ntutinya n'Imana,
Sisi tu baba kwa sababu ya makosa yetu,
twebwe turi ngaha kubw'ibicumuro byawe, ariko uyu ntacyo yakoze.
lakini huyu hana makosa yoyote. Baadaye yule jambazi akasema, Yesu mwana wa Mungu, unirehemu, unikumbuke katika ufalme wako leo.
Wa mwambuzi avuga ati Yesu mwana w'Imana, umbabarire unyibuke mu bwami bwawe uno munsi.
Na Yesu akamwambia, hakumwambia hivi. Yesu hakumwambia hivi. Yesu hakumwambia hivi, nenda karudishe mali za watu kwanza.
Yesu ntiyamubwiye ati tugende usubize ibintu by'abandi wivye. Oya,
Alimwambia leo hii
yamubwiye ati uno munsi
nitakuwa na wewe peponi,
nzoba ndi kumwe nawe mu bwami, nzoba ndi kumwe nawe muri paradiso.
nitakuwa na wewe paradiso. Yesu anasamehe dhambi mara moja tunapoenda mbele yake.
Yesu arababarira ivyaha rimwe na rimwe iyo tumwituyeko.
Hasemi subiri kwanza ni hakika kama unatubu kweli kweli. Hana maneno kama hayo.
Ntavuga ati rindira maze ndabe ko wihanye by'ukuri. Oya,
Inaandikwa yeye ni mwingi wa rehema na si mwepesi wa hasira.
vyanditswe ngo we ngo afite
Mwingi wa rehema
Agira impuhwe nyinshi kandi Kandi ntafite ishavu ryaho naho.
na si mwepesi wa hasira. Mwenye dhambi akiomba kwa Mungu kusamehewa dhambi yake,
Umunyabyaha asabye Imana ngo imubabarire ibyaha byiwe, Yesu ntafata umwanya kumubabarira.
Yesu hachukui dakika moja kumsamehe. Lakini maombi mengine inabidi kwanza uombe rehema na utubu.
Ariko ayandi masengesho bisaba kusaba ikigongwe wihane.
Katika Zaburi ya 66 mstari wa 18, wanaoandika andikeni andiko hilo, mimi sitasoma.
Muri Zaburi 66 ku murongo 8, mwandike
Zaburi 66:18.
66 ku murongo wa 18.
Nirudie tena, Zaburi ya 66:18
Zaburi 66 ku murongo wa 18 handitswe ngo:
imeandikwa hivi: kama ningeliwaza vibaya,
nimba no kwiyumviriye nabi,
wewe usingesikia.
wewe ntiwokumvise.
Maana yake hata mawazo machafu yanaweza kuwa kizuizi cha Mungu kusikia maombi yetu.
Bisigura ngo n'ivyiyumviro bibi birashobora gutuma Imana itatwumva.
Mawazo machafu, mawazo yasiyompendeza Mungu yanaweza kuwa kizuizi cha Mungu kusikia maombi yetu.
Ivyiyumviro bibi bitanezera Imana birashobora gutuma Imana itumva amasengesho yacu.
Kwa hiyo tunapoenda kwa Mungu tuhakikishe hata mawazo yetu tumeungama yale yasiyofaa, tumewaza yale na yale, tutubu mbele ya Bwana
Kuko iyo kubw'ivyo tugiye imbere y'Imana dusenga, twihane ku vyiyumviro bibi tuba twiyumviriye, kugira ngo Imana yumve amasengesho yacu.
ili Mungu asikie maombi yetu. Kama unanisikia tuko pamoja, nisikie amina.
Nimba uriko uranyumviriza, numve amina,
Nisikie tena amina nyingine.
numve kandi amina.
Jambo la sita,
Ikigira gatandatu,
tuombe tukiwa hatuna neno na mtu.
dusenge tutagira igitsitaza hagati yacu n'abandi bantu.
Kwa neno lingine,
Mu yandi majambo,
tusamehe.
duharire.
Unapoenda mbele ya Mungu,
Iyo ugiye imbere y'Imana,
hakikisha huna maneno na mtu.
gerageza ugende udafite ikibazo n'umuntu,
Umesamehe kila jambo ambalo fulani alikuudhi.
ugende wahariye ikintu icyo ari cyo cyose umuntu yagucumuyeko.
Kuna watu wanakana maneno ya wana uchungu na watu miaka na miaka, hawataki kusamehe.
Hari abantu usanga bafise ibintu mu mitima imyaka n'imyaka barananiwe kubabarira.
Kumbuka jambo hilo linaweza kuwa kizuizi cha Mungu kusikia maombi yako.
Ibuka, icyo kirashobora gutuma Imana itumva amasengesho yawe.
Watu wa Mungu, ndugu zangu, kutokusamehe ni wewe unapata hasara,
Bantu b'Imana, bene data, kudaharira ni wewe ugira ikibazo,
sio yule ambaye humsamehe anapata hasara, wewe ndio unapata hasara.
si uri utababarira ngo niwe agira ikibazo, ni wewe wanse kubabarira niwe ugira ikibazo.
Yesu anafundisha hivi: utusamehe dhambi zetu
Yesu yigisha ngo uduharire ibyaha byacu
kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea.
nk'uko natwe duharira abaducumuyeko.
Maana yake ni kwamba Mungu atakusamehe wewe ikiwa wewe pia unasamehe waliokukosea.
Bisigura ngo Imana izoguharira niwaharira nawe abagucumuyeko.
Nimesema maneno haya nikifundisha juu ya kusamehe.
Nabavuga ibi ndiko ndigisha guharira.
Hivi kutokusamehe umelipa dola ngapi?
Kudaharira.
Umelipa dola ngapi?
Wishuye amadolari angahe?
Ulilipa dola ngapi kwa kutokumsamehe yule mama, yule baba, yule ndugu, yule? Ulilipa dola ngapi jamani, watu wa Marekani hapa?
Wishuye amadolari angahe ku kudaharira urya muntu? Wishuye amadolari angahe?
Hakuna. Wewe ndio una hasara.
Wewe ni ugira ikibazo, ni utakaza,
Maana hii itazuia hata maombi yako yasijibiwe.
kuko bizoca bizibira amasengesho yawe ntiyishyure.
Mtu mmoja akatoa mfano akasema,
Umuntu umwe yatanze akarorero kavuga ngo
anakuja mtu na panga,
haje umuntu afite umupanga,
kata kwenye kichwa chako,
ati aramukata ku mutwe wiwe, amaraso arataruka.
damu zinaanza kumwagika. Watu wanasema tumpeleke hospitali, tumpeleke hospitali.
Abantu bati tumujyane mu bitaro, tumujyane mu bitaro.
Alafu nasema
Hanyuma ukavuga ngo
hapana, msinipeleke hospitali,
oya, ntimunjyane mu bitaro,
mwacheni waone watu jinsi ambavyo ameniumiza.
manze mureke abantu babone ukuntu yambabaje.
Kutatokea nini?
Haca haba iki?
Utakufa wewe.
Wewe ucufa.
Unasema watu waone damu zinamwagika,
Ugomba abantu bagume babona uko amaraso aseseka,
unakataa kufumba majeraha yetu watu waone,
ureka wanagura ntibakuvure ngo abantu babone.
alafu wakiona iweje?
Hanyuma babibonye haba iki?
Iweje baadaye?
Haba iki?
Wakiona kwamba kweli huyu ameumizwa, sasa inakuwaje?
Abantu babonye ati yamukomerekeje, haca habiki?
Hakuna faida unayopata.
Nta kamaro uronka.
Hivyo ndivyo inatokea katika kutokusamehe.
Uko niko biba iyo udahariye.
Ukitendewa mabaya, asamehe, samehe, samehe 7 mara 70 kwa siku moja,
Niwakorerwa ibibi, harira, harira 7 kugeza 70 ku munsi umwe,
ili Mungu pia akusamehe na wewe.
kugira ngo nawe Imana izoguharire.
Lakini pili, akusikie maombi yako.
Ariko ikindi, kugira ngo Imana yumve amasengesho yawe.
Ndio maana Yesu anafundisha hilo jambo la msamaha katika maombi, ndugu zangu,
Nico gituma Yesu yigishira ijambo mu masengesho,
ya kwamba unapoenda mbele ya Bwana
ati iyo uje imbere y'Imana
usiwe na neno na mtu,
ntugire ikintu hagati yawe n'uwundi muntu,
umsamehe yale ambayo amekukosea, ili na wewe usamehewe na maombi yako yasikilizwe.
umuharire ivyo yagucumuye kugira ngo nawe amasengesho yawe yumvikane.
Ninajua wakati mwingine mtu akiumizwa ni kazi ngumu sana kusamehe.
Ndazi hari igihe umuntu iyo yakubabaje biragoye kumuharira.
Nitakufundisha jambo moja.
Ndakwigisha ikintu kimwe.
Mwalike Roho Mtakatifu akusaidie.
Hakaze Mpwemu Yera gufashe.
Roho Mtakatifu, nisaidie kusamehe huyu mtu.
Mpwemu Yera, mfasha guharira uyu muntu, n'inkomezi zo guharira uyu muntu,
Nipe nguvu ya kusamehe huyu mtu. Na Roho Mtakatifu atakuwezesha.
kandi Mpwemu Yera zogufasha.
Nataka kukuonyesha Stefano ananyeshewa mvua za mawe.
Ndiko ngira ndakwereke Stefano ariko baramucako amabuye,
Jiwe linaanguka pale, jiwe linaanguka pale, jiwe linaanguka pale.
ibuye rimugwako, irindi rimugwako, irindi rimugwako.
Stefano anapiga magoti.
Stefano acarafukama
Amejaa Roho Mtakatifu.
yuzuye Mpwemu Yera.
Roho Mtakatifu anamwezesha kusema maneno haya.
Mpwemu Yera yamushoboje kuvuga aya majambo ati: Data,
Baba, usiwahesabia makosa watu hawa.
ntubaharurire kw'ibicumuro aba bantu, ubaharire, ubaharire.
Uwasamehe, uwasamehe. Huo ni uwezo na neema ambayo Roho Mtakatifu anaweza kukupatia
Ubwo ni ubushobozi Mpwemu Yera ashobora kuguha
ili usamehe yale maumivu uliyoumizwa na yule mtu,
kugira ngo ushobore guharira umubabaro watewe n'umuntu,
ili Mungu asikie maombi yako.
kugira ngo Imana yumve amasengesho yawe.
Marko 11:25.
Mariko 11 mirongo wa 25.
Weka andiko hilo katika wanaoandika, andika hiyo.
Abandika mwandike ico kintu.
Mathayo 5:23.
Matayo 5:23.
Marko 11:25, narudia tena.
Mariko 11:25 ndasubiyemwo.
Alafu Mathayo 5:23.
Hanyuma Matayo 5:23.
Na hiyo itafungua milango ya Mungu kusikia maombi yako.
Kandi ivyo bizokugurura imyango kugira ngo Imana yumve amasengesho yawe.
Ukisamehe ukiwa huna neno na mtu, Mungu atakusikia maombi yako.
Niwaharira ukaba udafise ikintu hagati yawe n'uwundi muntu, Imana izokumva.
Jambo la saba,
Ikigindwi,
tuombe na nia safi.
dusengane intumbero nziza.
Nia safi.
Intumbero nziza.
Ndani ya moyo wako kuna nia,
Mu mutima wawe hari intumbero.
na Mungu anaiona hiyo nia yako ndani yako. Msaidieni wale Warundi halisi.
Umutima mwiza.
Nia ndani, ile nia, unajua nia iko kule ndani, huwezi kuona.
Urazi ko umutima
Kule ndani ya moyo kuna nia fulani.
mu mutima wawe haba hari intumbero kanaka.
Kunakuwa na nia fulani ambayo haionekani kabisa.
Haba hari intumbero itaboneka.
Kwa hiyo unapoomba, hiyo ndani ya moyo wako lile unaliombea, kuna nia iliyo safi.
Iyo usenga, mu mutima wawe haba hategeza kuba hari intumbero nziza.
Nitoe mfano.
Reka ntange akarorero.
Mtu anataka kwenda kwenye maombi labda mlimani au wapi kwenye chumba naomba.
Umuntu ashobora kuba agira aje ari mu masengesho mu cyumba kanaka, hanyuma akisonzesha agasenga, akavuga ati: Mana, nsiga amavuta, inkomezi zawe Mana,
Anafunga na kuomba. Anamwambia Mungu, nipake mafuta, nipe nguvu zako Bwana. Halafu anasema ili ninapotembea tu
kugira ngo mu gihe ndiko ndagendagenda abantu baze baragwa hasi bonyene.
watu hao wanaanguka peke yao.
Hiyo nia Mungu ataikubali?
Wumva iyo ntumbero Imana izoyemera?
Maana nia hiyo unatafuta wewe utukuzwe.
Kuko wewe iyo ntumbero ufise ugomba ko abantu bagushira hejuru
Watu waanze kutetemeka, wanasema anapita mtu wa Mungu sasa.
kugira ngo urenganye abantu bavuze umuntu w'Imana ararengana.
Wewe unaomba mafuta ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kukupatia wewe utukufu.
Wewe ugasaba amavuta ya Mpwemu Yera kugira ngo wowe wishire hejuru.
Mungu hatakubali maombi ya aina hiyo.
Imana ntizokwemera amasengesho nk'ayo,
Maana Mungu amesema katika Isaya,
kuko Imana ivuga muri Yesaya
mimi ni Mungu, siwezi kumpa mtu mwingine utukufu wangu.
ati: "Jewe ndi Imana, nta wundi muntu nzoha ubwiza bwanje."
Waimbaji,
Abaririmbyi,
unaomba ili uimbe, ukiimba watu wote watetemeke, wahangaike,
murasenga ngo ninaririmba abantu bose bahinda agashitsi,
waseme sasa huyu ndiye mtumishi wa Mungu huyu.
bavuge ngo uyu ni wa mukozi w'Imana.
Hayo ni maombi yasiyo na nia safi,
Ayo n'amasengesho adafise intumbero nziza,
na Mungu hawezi kukubali nia kama hiyo.
kandi Imana ntiyemera ibintu nk'ivyo.
Kwa hiyo tunapoomba
Iyo dusenga rero
tuwe na nia safi.
tugire intumbero nziza.
Mungu anaiangalia ile, wewe ujitukuze, wewe uonekane ni wa maana.
Wewe wenyene wirigirira akamaro, wewe wishire hejuru, wewe uboneke ko uhambaye.
Mungu hawezi kukubali hiyo.
Imana ntiyemera ivyo.
Hebu tusome maandiko mawili juu ya pointi hiyo.
Reka dusome ahantu habiri kuri ico kintu.
Ya kwanza, Yakobo 4 mstari wa kwanza.
Icambere, Yakobo 4 ku murongo wa mbere.
Yakobo 4 mstari wa kwanza.
Yakobo 4 ku murongo wa mbere.
Tusome hapo Yakobo, barua ya Yakobo ya sura ya 4 mstari wa kwanza.
Dusome Yakobo 4 ku murongo wa mbere.
Vita vyatoka wapi? Tuendelee ndugu yangu.
Intambara ivahe?
Na mapigano yaliyoko kati yenu yanatoka wapi?
N'ingwano iri hagati yanyu ivahe?
Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu?
Saha mu kwifuza kwanyu kubi biva mu mibiri yanyu.
Mwatamani wala hamna kitu,
Murifuza ariko ntaco muronka,
mwaua na kuona wivu,
muricana no kugirirana nabi,
wala hamwezi kupata mwaomba wala hampati.
murasaba ariko ntimuronka,
Ngoja, ngoja. Wala hampati kitu kwa kuwa hamuombi. Endelea. Wala hampati kitu kwa sababu hamuombi.
Ntaco muronka kuko ntimusaba.
Hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya,
Niyo musavye, niyo musenze ntimuronka kuko musenga nabi,
ili muvitumie kwa tamaa zenu wenyewe.
kugira ngo mubikoreshe mu kwifuza kwanyu konyene.
Mungu hawezi kukupatia nia yako mbaya hiyo.
Imana ntishobora kuguha ibyo vyifuzo byawe bibi.
Kwa hiyo naomba Mungu nifanyie hivi, nia yako ni gani?
Usenga ngo: "Mana, nkorera iki?" Intumbero yawe ni iyahe?
Labda unajitafutia utukufu mwenyewe,
Birashika kuri ko wironderera gushirwa hejuru wewe nyene, wewe bamenye ko uhambaye ku isi.
uonekane wewe ni maarufu sana. Kama ambavyo nimesema, mtu anaomba Mungu ili awe na mafuta, akitembea watu wanaanguka peke yao, ati sasa ana mafuta ya Mungu, ati mtumishi wa Bwana sana.
Nk'uko navuga ati hari umuntu asaba kugira ngo Imana imuhe amavuta, arenganya abantu bagwe hasi bavuga ngo arahambaye.
Nia ya huyu mtu ni yeye anajitafutia utukufu,
Intumbero y'uyu muntu ni wenyene ariko arironderera gushirwa hejuru, afise ivyifuzo vyiwe wenyene.
ana tamaa yake mwenyewe. Mungu hawezi kukubali maombi ya aina hiyo.
Imana ntiyigera yemera amasengesho nk'ayo.
Ndiyo maana ni vizuri tunapoomba tuwe na nia safi,
Nico gituma iyo dusenga bisabwa ko tugira intumbero nziza,
hatusukumi na tamaa fulani ndani yetu
ntidusunikwa n'ukwifuza kwacu muri twebwe
ambayo haimpendezi Mungu ndani yetu.
kutanezera Imana muri twebwe.
Tunapoomba tuwe na nia safi.
Iyo dusenga tugira intumbero nziza.
Wale wanaandika andika tu, sitasoma hiyo kwa muda. Marko 10:35.
Abandika mwandike Mariko 10:35.
Utakwenda kusoma mpaka mstari wa 40. 10:35 mpaka 40.
10:35 kugeza 40.
Hapo inaandikwa pia Yesu alikataa maombi ya wanafunzi wake.
Handitswe ko Yesu yanse amasengesho y'abigishwa biwe.
Yesu akapita mahali kwenye kijiji kimoja,
Yesu yaciye ahantu mu gisagara kimwe,
baadaye watu wakampinga Yesu.
abantu baramugwanya.
Na walipompinga, mmoja wa wanafunzi akasema, Yesu,
Bamugwanije, umwigisha umwe avuga ati: "Yesu,
tuite moto kutoka mbinguni, tuwachome hawa wapate kukoma, wakome ubishi, kukudharau dharau.
duhamagare umuriro uvuye mu ijuru uzobarigata aba bantu, abantu batumva baguma gukengera."
Yesu Akasema hamjui roho gani iko ndani yenu.
Yesu avuga mwe ntimuzi impwemu iri muri mwebwe.
Nyinyi mnataka watu wachomwe.
Wewe mugomba ko abantu baturirwa.
Mimi nilikuja kuokoa.
Jewe naje kubakiza.
Moto hawezi kushuka kuchoma watu ambao Mungu anataka waokoke.
Umuriro ntiwoza kurigata abantu Imana ishaka ko bakizwa.
Maombi katika nia mbaya hayakubaliwa na Mungu.
Amasengesho y'intumbero mbi Imana ntiyemera.
Kama naeleweka nisikie amina.
Nimba ntahurika mwumve amina.
Uombe katika nia safi.
Usengane intumbero nziza.
Jambo la saba.
Ikigira indwi.
Bado mnanisikia?
Cyariko muranyumviriza?
Dakika 3 zinabakia nitamaliza.
Iminota 3 isigaye nca ndangiza.
Tunapoomba tusisahau kumsifu Mungu na kumwabudu Bwana.
Iyo dusenga ntitwibagire guhimbaza no gutazira Imana.
Ukisoma maombi ya watu wote wa Biblia,
Ni usomye amasengesho y'abantu bose muri Bibiliya,
walianza kwa kumsifu Bwana na kumwabudu Bwana.
Batanguye guhimbaza no gutazira Imana.
Hata Yesu akifundisha maombi anatufundisha tuanze kwa kumsifu na kumwabudu Bwana.
Na Yesu ariko arigisha amasengesho yavuze ngo dutangure no gutazira no kwiyegereza Imana.
Hebu tuseme tu sisi wote sala ya Bwana. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Tukisema sala ya Bwana sisi, ukisoma pale kwenye sala ya Bwana,
Iyo turiko turasoma irya sengesho rya Yesu, Yesu avuga gute?
Yesu anasemaje? Baba yangu uliye mbinguni.
Ati Data wa twese uri mu ijuru.
Mstari wa pili, jina lako litukuzwe.
Ku murongo wa kabiri, Izina ryawe rihimbazwe.
Unapoenda kwa baba yako,
Iyo uja kwa papa wawe,
anataka kwanza umsifu yeye,
ashaka kumva umushyira hejuru we, ushyire hejuru izina ryiwe,
ulitukuze jina lake, utangaze ukuu wake na uweza wake.
Uvuge ibikomeye vyiwe.
Anasikia vizuri sana baba yako wa mbinguni unapoanza kumsifu na kumwabudu yeye.
Aca yumva neza. Aca yumva neza iyo utanguye kumushyira hejuru.
Na ndio unaona anafundisha, unasema Baba wa mbinguni, anafano jina lako litukuzwe.
Nico gituma uvuga ngo Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe.
Jina, unaweza kupanua pale, jina lipitalo majina yote,
Urashobora kongera kuti izina risumba riruta amazina yose, izina rifite inkomezi, izina rizana gukira,
jina lenye nguvu sana, jina lileta wokovu, jina ambalo hakuna jina lingine ambalo wanadamu wamepewa lipasalo kuokolewa kwalo.
Izina atarindi abana b'abantu bahawe ngo bakirizwemwo.
Unamsifu Mungu, unatangaza ukuu wake
Uba uriko urashyira hejuru Imana, uba uriko uravuga ivy'ubukomere kwiwe,
kabla ya kuanza kuelezea mahitaji yako.
Utaratangura kuvuga ivyo wifuza ku Mana.
Biblia inasema katika Zaburi,
Bibiliya ivuga muri Zaburi,
ingieni nyumbani kwake kwa sifa na kumwabudu yeye.
Nimwinjire kuri we no gutazira.
Imeandikwa katika Zaburi mahali pengine tena, maana Mungu anaketi katika sifa za watu wake.
Hari ahandi vyanditswe muri Zaburi nyene, Imana iba mu gutazira kw'abantu bayo.
Amina.
Amina.
Anaposifiwa Mungu mbinguni na kuabudiwa,
Iyo Imana ishizwe hejuru,
tukisema ukuu ni wako, sifa ni zako, mamlaka ni yako,
ubukuru ni ubwawe, ubukomezi ni ubwawe,
Mungu anashinda kukaa huko mbinguni,
Imana ikinanirwa kuguma mu ijuru, ikaca yururuka kuko ikurikira aho hantu.
anakuja maana anazifuata hizo sifa, anapenda kukaa katika sifa za watu wake.
Imana irashima, inezerwa no kuba ahantu hari amatazirano.
Nataka kusikia mbingu zikisikia maombi yako.
Urifuza kumva ijuru, kubona ijuru ryumva amasengesho yawe.
Jifunze kwa kuanza kwa kumsifu na kumwabudu Bwana.
Niwige gutangura amasengesho no gutazira Imana.
Hata ukisoma maombi ya wale mashujaa wa zamani wa Biblia,
Abasenzi ba kera muri Bibiliya, ba Daniyeli, ba Esiteri, ba Nehemiya n'abandi benshi,
wakina Danieli, wakina Esther, wakina Nehemia na wengine wengi, walianza kwa kumsifu Bwana kwanza.
Batangura gutazira Imana ubwa mbere.
Sifa zinafungua milango, mbingu zisikie maombi yako.
Gutazira Imana bituma imyango yuguruka.
Amina.
Amina.
Na Mungu akishuka sasa,
Kandi Imana iyo yururutse,
sasa namwambia, Baba, hata limgongo hili linaniumaga,
ucibarira ati umugongo urangoye, urambabaza, Umfashe.
unisaidie. Sasa nimekuwa nikifundisha mara nyingi. Sasa wewe unataka kwenda kwa Mungu nakwambia, Mungu, unaona nina taabu, nina shida. Hayo ni malalamiko. Msifu Bwana.
Nama ndigisha mvuga hari abantu baje imbere y'Imana ngo Mana raba ibibazo n'ibi, Unaona ingorane Wewe Imana imeze gute ntubona uko ngowe?
Taabu yangu naiona. Wewe ni Mungu namna gani? Huoni ninahangaika? Mungu ni Baba.
Imana ni data.
Mungu jamani ni mfalme.
Imana ni umwami.
Hivi mfalme anaweza kwenda kumlalamikia tu, wewe ni mfalme gani wewe?
Wewe umwami wawe, wewe uri umwami nyabaki.
Mimi najua nyinyi Warundi mnajua heshima sana.
Ndazi mwebwe Abarundi muritonda cyane.
Ukienda kwa mkubwa unaenda kwa mnyenyekevu.
Murubaha. Mugiye ku mukuru muricisha bugufi.
Unajinyenyekeza.
Muricisha bugufi.
Unatengeneza mazingira ya kusikilizwa shida yako.
Ugakora inzira kugira ngo wumvirizwe.
Jamani, Mungu ni Baba.
Bene data, Imana ni data.
Amen.
Amen.
Kama unanisikia nanielewa, nisikia amina.
Niba uranyumviriza numve amina.
Niwape mfano mdogo.
Reka ndabahe akarorero kamwe.
Yule msichana anaitwa Esther
Umwigeme yitwa Esther
alipata neema kuolewa katika ikulu ya mfalme wa Babeli.
yagiriwe igihamana cyo kurongorwa n'umwami.
Katika siku zake akiwa tayari ni malkia kule ikulu,
Mu bihe, mu minsi yiwe, ari umwamikazi,
kukatokea fitina
haza icuka kibi, ishari,
ili Waisraeli wote katika ufalme wa mfalme Babeli wauawe wote,
kugira ngo Abisirayeli bose bicwe.
Na tarehe ikapangwa,
Hashingwa umunsi, Umwami arabisinyira.
mfalme akatia sahihi. Mjomba wake Esther akamwambia kuna hatari. Mjomba wake
Muyomba wa Esther avuga ati hari ikibazo,
fanya chochote uwezacho tuokoe.
gira icyo ukora kugira ngo udukize.
Na unajua yuko katika nchi za kigeni,
Na murazi ko yari ahantu mu gihugu c'igishitsi,
hawakuwa kwao, walikuwa Babeli huko mbali.
ntabwo cyari igihugu cyabo, bari mu kindi gihugu.
Esther akasema nitafanya nini?
Esther avuga ati
Hawa watu wa huko na sheria zao na mila zao,
ati aba bantu bino bafise amategeko yabo,
ingawa mimi ni mke wa mfalme,
ati nubwo ndi umwamikazi,
sheria ya watu hawa siwezi kumwona mwanamume huyu nipendavyo, ni lazima nimepangiwa wakati wa kumuona.
Ku mategeko y'abo bantu ntibinyemerera ko ngenda kumubona uko ngomvye, hari urutonde.
Sasa akasema
Aca yibwira ati
nitafunga na kuomba siku 3, mimi na watumishi wangu, na ninyi mkaniombee, alafu nitakwenda kwa mfalme kinyume cha sheria.
nzogira amasengesho y'iminsi 3 n'abakozi banje, namwe nimugende mu nsengero, Hanyuma nzoja kubona umwami inyuma y'amategeko,
Baada ya maombi ya siku 3,
binyuranye n'amategeko, inyuma y'iminsi 3,
Esther akaenda ikulu
Esiteri aja ku mwami
kinyume cha taratibu za Wamedi na Wajemi.
Inyuma y'amategeko y'Abamedi.
Mfalme alikuwa ameketi kwenye kiti cha enzi.
Umwami yari yicaye ku ntebe yiwe.
Alipomwona yule mwanamke, ingawa ni mke wake, akamwambia Esther Malkia, akamwonyesha fimbo ya dhahabu.
Abona Esiteri aserutse, aca muramvurira inkoni yiwe.
Ni kama anapewa kibali cha kusema mahitaji yake.
Ni nk'uko yaramuhaye uburenganzira bwo kuvuga ibimuzanye.
Alafu anamwambia una shida gani?
Aca amubaza ati hari iki?
Sema unachotaka.
Vuga icyo wifuza.
Yule mwanamke alikuwa na akili kubwa sana.
Ya mukenyezi yari afite ubwenge bwinshi cyane.
Akasema, kama nimepata neema machoni pako, e mfalme,
Avuga ati nimba ndongiriwe ubuntu imbere yawe mwana,
uje jioni kwa chakula cha jioni kule kwenye ikulu yangu, kule kwenye kasri yangu.
Ndagusavye uze gufungura ku mugoroba hariya muhira.
Akasema nitakuja.
Aca avuga ati ndaza.
Esther aliporudi nyumbani,
Esiteri asubiye muhira,
akawaambia wale wafanyakazi wake wale wanaopika chakula,
abwira abakozi biwe
jioni ya leo tuna mgeni mkubwa sana,
uno munsi turafite umushitsi akomeye,
tayarisheni chakula chote na mapishi yote mnayajua, mpike vizuri sana,
tegura imfungurwa zimeze neza ziryoshe zitandukanye,
maana mfalme anakuja, mkuu wa nchi anakuja hapa.
Kuko umwami uno munsi araza ngaha.
Na huyu ni mwanamke, ingawa anasema hayo, huyu ni mke wake,
Kandi uyu ariko aravuga ibi ni mugore wiwe.
Lakini Esther anatambua hata kama mimi ni mke, lakini yule ni mfalme.
Ariko Esiteri aravuga ati arazi ati nubwo ndi umugore wiwe, ujya nawe ni umwami, sinomukengera, nkamufata uko bisanzwe.
Siwezi nikamkosea adabu, nikamwita hovyo hovyo, Lazima nimpe heshima yote ya kuwa mkuu wa nchi.
Bisabwa ko ndamwubahiriza nk'umukuru w'igihugu.
Chakula kizuri kikatayarishwa, upishi wa kila namna ukatengenezwa.
Indya nziza zirategurwa, Uguteka gutandukanye kurakorwa.
Mfalme jioni akafika, anaanza kula.
Umwami arashika, Atangura gufungura.
Kile chakula kilikuwa kitamu sana.
Izo ndya zari ziryoshe biteye ubwoba.
Kinaingia kwenye mdomo, kwenye magego ya huko, kwenye meno huko ndani ndani huko.
Ziramwinjira, ziramwinjira no mu bwonko, no mu bwonko.
Kinaenda mpaka kwenye akili huko. Jamaa akaanza kusema, ndio maana nilikuoa wewe mwanamke jamani.
Atanga ico gituma nakwabiye umugore wanje.
Pika chakula kitamu sana.
Izi ndya ziraryoshe cyane.
Mwanamke wewe, ndio maana nilikuoa na kupenda mke wangu.
We nico gituma ndakurongoye, ndagukunda mugore wanje.
Sasa wanawake jamani, mpokee hii mafundisho.
Abakenyezi mwakire, mwakire aya ivyo vyigisho muvyakire, izi nyigisho muzakire.
Pokeeni sasa hivi ndio namaliza hivi. Ndio nafundisha hivyo hivyo hivyo. Halafu mfalme anamwambiaje?
Umwami acamubwira gutya:
Hata nusu ya ufalme wangu nitakupa.
n'igice cy'ubwami bwanje ndashobora kukiguha.
Jamani, barabara imetengenezwa
Bene data, ibarabara ryakozwe
ili alete asikilize mahitaji yake.
kugira ngo yumvirizwe ivyo ashaka.
Kabla Esther hajasema shida yake,
Imbere y'uko Esiteri avuga imitwaro yiwe,
mfalme ameanza kumwambia sema utakacho,
umwami yatangiye kumubwira ati: vuga icyo wifuza,
hata nusu ya ufalme utapewa.
n'igice cy'ubwami wogihabwa.
Esther ni mwenye akili kubwa.
Esiteri yari afise ubwenge bwinshi, aca avuga ati: urakoze mwami,
Asante sana mheshimiwa mfalme, kama nimepata neema hata kesho kidogo nipe tena siku ya pili.
nimba unyemereye n'ejo wongere ugaruke unyongere umunsi wa kabiri.
Kwa nini Esther anafanya haya?
Kuki Esiteri akora ivyo?
Anatengeneza mazingira
Ariko arakora inzira
ili maombi yake atakayopeleka yasipate vikwazo.
kugira ngo niyasaba ibintu vyiwe ntibize bizibigwe.
Mfalme akasema kama mambo ndiyo hivi,
Umwami avuga ati: nimba ibintu bimeze uko, nzogaruka.
ninakuja kesho. Sasa kesho yake tena Esther anawaambia, jamani, mfalme anarudi kesho hapa.
Ku munsi ukurikira Esiteri arababwira ati: umwami agira agaruke,
Kesho tutabadilisha mpiko, tutatengeneza chakula kingine maridadi kizuri sana.
ejo rero tuzohindura dukore izindi ndya nziza, ongera ubumenyi bukomeye ngaho.
Wekeni ufundi wote hapo. Chakula kikapikwa kikatengenezwa vya kila namna.
Indya zirategurwa mu buryo bukomeye.
Siku ya pili mfalme anakuja tena,
Umunsi wa kabiri umwami araza,
anaketi kwenye meza ya chakula.
ashika hajya ahantu hari imfungurwa,
Anapoendelea kula chakula kinaingia kwenye mdomo, kwenye magego, kwenye kichwa, mpaka kwenye akili yote.
atanguye gufungura, indya ziramwinjira mu kanwa, mu menyo no mu bwonko.
Akasema, yaani wewe mwanamke leo tena umebadilisha mpiko.
Avuga ati: wewe wa mugore wewe, uno munsi wahinduye, Nico gituma nakurongoye, vuga icyo wifuza cyose,
Ndio maana nilikuoa jamani. Sema utakacho, nitakupata nusu ya ufalme.
n'igice cy'ubwami nokiguha.
Hapo sasa Esther akaeleza
Aho rero Esiteri acaragenda, aca atangura kuvuga ivyo yifuza.
shida aliyokuwa nayo. Ninasema hayo kwa namna gani?
Ndiko ndavuga ivyo kubera iki?
Esther alitengeneza mazingira ili maombi yake yapeleke yasipate vikwazo.
Esiteri yakoze ivyo kugira ngo niyasaba amasengesho yiwe ntazibigwe.
Tunapomuomba Mungu,
Iyo dusavye Imana,
ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni baba yetu ndiyo, lakini pia anastahili heshima zote.
ni umwami w'abami, ni umwami w'abami, ni data wa twese nivyo, ariko kandi bisabwa ko tumwubaha cyane.
Mpe sifa zake, mpe utukufu, inua jina lake, msifu yeye.
Mushire hejuru, muhe ubwiza bwiwe, shira hejuru izina ryiwe, mushire hejuru wenyene, kuko wewe aba ahari amashimwe.
Anaketi katika sifa za watu wake. Unapoanza kumwabudu na kumsifu yeye,
Iyo utanguye kumutazira no kumuhimbaza, arananirwa kuguma mu ijuru, aca uca wumva ubwiza bwiwe buri hamwe hampande yawe.
atashindwa kukaa mbinguni. Unasikia uwepo wake unakutembelea. Amen.
Amen.
Hapo ndipo unaleta hata mahitaji yako jamani.
Aho rero niho uca utangura kuvuga ivyawe imbere yayo.
Tunapotaka kuomba Mungu tusisahau katika maombi tunamsifu na kumwabudu mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Iyo tugomba gusenga ntitwibagire kuza turahimbaza Imana.
Jambo la mwisho,
Icyanyuma,
tunapoomba tuombe neno la Mungu.
iyo dusenga dusenge ijambo ry'Imana,
Tuombe yale Mungu aliyoyasema.
dusenge tuvuga ivy'Imana yavuze.
Nikupe maandiko utasoma nyumbani.
Reka ndaguhe imirongo urasomera muhira.
Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 20 mstari wa 7
Ngoma ya kabiri 20 ku murongo w'indwi
na wa 8.
n'uw'umunani.
Mambo ya Nyakati ya Pili 20:7 na 8.
Ngoma ya kabiri 20 umurongo w'indwi n'uw'umunani.
Matendo ya Mitume 4:25.
Ivyakozwe n'intumwa 4:25.
Ukisoma hayo maandiko
Usomye ivyo bintu
utaona waombaji wale walivyoomba.
Uzosanga ukuntu abasenzi basenze.
Wanamwambia Mungu hivi,
Babwira Imana bati
kama ulivyosema katika neno lako Mungu,
nk'uko wavuze mu ijambo ryawe Mana,
sikia maombi yetu Bwana.
umviriza amasengesho yacu Mana.
Wanamkumbusha yale Mungu aliyoyasema.
Bari bibutsa ivy'Imana yavuze.
Jamani, imeandikwa katika Zaburi hivi,
Bene data, vyanditswe muri Zaburi ngo
Mungu analitukuza jina lake, analitukuza neno lake kuliko jina lake.
Imana ishira hejuru ijambo ryayo kuruta izina ryayo.
Yaani Mungu analiheshimu sana neno lake
Imana irubahiriza cyane ijambo ryayo kuruta izina ryayo.
kuliko hata jina lake. Unaposema yale Mungu aliyosema na kumkumbusha,
Iyo uvuze ivyo Imana yavuze uriko urayibutsa,
maombi yako yanakuwa na nguvu sana mbele ya Bwana.
amasengesho yawe agira inkomezi zikomeye imbere y'Imana.
Yanasababisha Mungu aje ili alithibitishe neno lake kwako.
Bituma Imana iza kugira ngo ishitse ijambo ryayo kuri we,
Maana yeye anataka kusimama nyuma ya neno lake.
kuko yewe abikunda guhagararira ijambo ryayo,
Analiheshimu neno lake sana.
kandi Imana irubaha ijambo ryayo cyane.
Kwa sababu unapoomba usisahau kutaja ahadi za Mungu alizozisema,
Nico gituma iyo uriko urasenga ntiwibagire kuvuga amasezerano y'Imana yavuze.
kama ulivyoahidi katika neno lako Bwana.
Ati Imana, mu ijambo ryawe wavuze ngo wasezeraniye intumwa ibi, wavuze ibi n'umuntu kanaka,
Ulisema hivi na manabii, ulisema hivi na mtumishi wa mtume fulani. Unataja yale ambayo Mungu ameyasema katika neno lake kuhusu hitaji lako na shida zako.
ukaca uvuga ivyo Imana yavuze bijana n'ico ukeneye.
Inafungua milango Mungu asikie maombi yako.
Bituma Imana yugurura imyango ikaca yumviriza ibintu byawe.
Nadhani niishi hapa kwa leo.
Nibaza nogarukiriza ngaha kuno munsi.
Tunataka kuomba Mungu.
Tugira dusenge Imana,
Tuwe waombaji wasiochoka, waombaji wenye bidii.
tube abasenzi bataruha, abasenzi bafise intege.
Tuombe tukiwa hatuna neno na mtu.
Dusenge tudafise ikintu icyo ari cyo cyose hagati yacu n'umuntu.
Tuombe tukiwa hatuna dhambi katika mioyo yetu.
Dusenge tutagira ivyaha mu mitima yacu.
Tuombe ahadi za Mungu,
Dusabe ibijanye n'amasezerano y'Imana,
na tukifanya yale Mungu anasikia maombi yetu.
kandi nitwakora ivyo Imana izokumva amasengesho yacu.
Nimalize kwa kusema uwe mwombaji.
Ndangize mvuga ngo ube umusenzi.
Inua kiwango chako cha kumwomba Mungu.
Shira ongera ugusenga kwawe.
Jana nilisema hata kwa kuanza na dakika 5, baadaye dakika 10, baadaye dakika 15 na kuendelea.
Nijoro navuze tangura iminota 5, hanyuma 10, 15 no kubandanya.
Utaona yale mambo ambayo hayawezekani yakiwezekana kubadilika.
Uzotangura kubona vya bintu wibaza ko bidashoboka bitanguye gushoboka.
Nilisema jana, Mungu ni baba yako, hata wewe atakusikia
Navuze nijoro nti Imana ni data wawe, nawe nyene izokumva.
na utaona baraka ya Mungu katika maisha yako.
Uzobona imigisha y'Imana mu buzima bwawe.
Baada ya kusema maneno haya,
Ndangije amajambo aya majambo,
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire. Gusenga kurafashe ibihe byose, gushikana kuri Data akakiza mu bigoye. Ariwe yanteye akasuku buryo bwose, Again,
Tunataka tumshukuru Mungu
we want to thank God
jinsi alivyotuhudumia katika siku hii ya leo.
the way He feed us today.
Panua kinywa chako mshukuru.
Open your mouth and thanks to the Lord.
Ni kitu cha ajabu, Mungu amekulisha neno halafu usipanue kinywa chake ukimshukuru.
It is amazing things God feed you and then you don't open your mouth to thank Him.
Kwa hiyo tunaenda kumwomba Mungu,
We are going to pray.
tunaenda kuomba maombi ya kumshukuru Mungu.
We are going to pray the prayer to thank God.
Tutachukua dakika 5 kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
We want to take 5 minutes to thank the Lord.
Niombe kila mmoja upanue kinywa chako umshukuru Mungu.
Let me ask everybody, open your mouth and thanks to the Lord.
Itakuwa ni ajabu ukikaa kimya usimshukuru Mungu.
It will be not well to be quiet, not to thank to the Lord.
Kumbuka Mungu amekupa mdomo ili uweze kumshukuru.
Remember, God give you mouth in order to thank Him.
Kwa hiyo tunaenda kumshukuru Mungu.
We are going to thank Him.
Kila mmoja amshukuru Mungu.
Everybody thanks God.
Nitamani tunyoshe mikono tumshukuru
I would like to raise up our hand in order to thank our Lord.
Baba yetu aliye juu mbinguni, Mungu mwenye mamlaka, Mungu muumba mbingu na nchi, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana Yesu, sana kwa siku hii ya leo.
Yes. Baba, katika jina la Yesu. Baba yetu, wewe ni Mungu mwema. Wewe ni Mungu mwaminifu juu ya maisha yetu Bwana.
Hii siku uliijua, kuna chakula, tumepata maji, tumepata chakula tena kwa ajili ya siku hii ya leo.
Baba, wewe ni Ebeneza. Sababu ya mtumishi wako Bwana, tunasema asante kwa neno lako nzuri, neno lako lenye mafuta, neno lako lenye upako, neno lako limetulisha, nasi tumelisikia Bwana.
Ee Yesu ya juu mbinguni, neno lako linasema Eliya ukamletea maji akanywa, ukamletea chakula akala.
Tunasema asante kwa sababu ya mtumishi wako, tunasema asante kwa sababu ya neno lako.
Chakula kile Eliya alikitembelea siku 40 usiku na mchana.
Neno lako limetujenga, neno lako limetuimarisha, neno lako limetufundisha, neno lako Bwana.
Ninahitaji neno hili tulilolipata, neno hili ambalo umelishusha liweze kututia nguvu katika maisha yetu yote tutakapokaa katika nchi hii.
Oh Yesu, tunasema asante kwa sababu ya neno lako Bwana. Tunaomba neno hili Bwana likapata nafasi katika maisha yetu, likatujenge, likatuimarishe, likatufundishe, likatuongoze katika safari ya kwenda mbinguni Yesu.
Tuko katika nchi ngumu, tuko katika nchi ambayo ina matatizo. Neno hili lisaidie, neno hili lisaidie baba huyu, neno hili lisaidie mama yule, neno hili lisaidie kijana yule, neno hili litusaidie na sisi watumishi litusaidie.
Baba lisaidie, Baba likatujenge, Baba likatufariji, Baba neno hili Baba katika jina la Yesu likapata Yesu kutuongoza Bwana, iwe kinga katika maisha yetu, iwe ngao katika maisha yetu Baba, kila mara tulalapo, tuamkapo, tunatafakari neno hili Bwana.
Baba, tumeuona mkono wako, tumekuona uso kwa uso. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante.
Asante Yesu, asante
Tumekuona ukitembea. Neno hili Bwana litujenge, neno hili Bwana litutie nguvu, neno hili Bwana tulitembelee katika maisha yote tutakayokaa katika nchi hii ya Amerika, liwe linachipuka katika mioyo yetu.
Yesu.
Baba, asante kwa sababu umehudumia kanisa lako. Tumeinuka tena, tulikuwa katika udhaifu, tumeinuka tena. Ukamwambia Eliya, Eliya amka uweze kuendelea na safari, safari yako bado ni ndefu. Eliya alitembea usiku na mchana, neno ulilompatia alitembelea siku 40 usiku na mchana. Nasi tunaomba neno hili tuweze kulitembelea katika maisha yetu yote tutakaokaa katika nchi ya Amerika. Neno hili tujenge, neno hili tuimarishe, neno hili tutie nguvu, neno hili liwe nguzo, neno hili liwe wingu juu yetu kama wingu lilivyokuwa juu ya wana wa Israeli. Sana Bwana, sifa na utukufu ni wako, ni wewe unaostahili kuabudiwa, hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa. Ni wewe pekee uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ambaye uliyekuwa Mungu wetu, uliyetuchagua ukatutoa Afrika ukatuleta katika nchi hii kwa makusudi yako. Ni wewe unatakiwa kuabudiwa, hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa. Ni wewe Jehova, ni wewe Jehova. Baba, tunashukuru kwa sababu wewe ni mwema sana Bwana, kwa sababu wewe umetufanyia vyema. Tunaomba tukishukuru ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Tumpigie Mungu makofi.
Let us clap the hand to
Makofi.